Hello everyone, hello everyone, hello everyone, hello everyone. Senior Dave, God loves you. Njagi, God loves you. Future Charles, Mungu amekupenda sana. And najua huyu Mungu ambaye amekupenda ndiye alituma Njagi na Anita wakuje mahali huko. Waliona ya kwamba Mungu aliona ya kwamba kuna watoto wake mahali wanahangaika na njaa, na Mungu akawatuma wakuja hapo, wamekuletea chakula. God is good, God is great, God is powerful, God is perfect, God of wonders. Less, hakuna siku Mungu anaweza kuwa namba mbili. Mungu wangu anakuwa namba moja. That's why I'm telling you, I'm very, very, very much sure that Dave atapata Champe. Dave amependa Champe ina maana hata mimi nimeshangaa. Amempenda, yaani anaimba tu Champe, hata hiyo sasa Elvis haimbwi. Champe ndiye anaimbwa, Champe, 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 Champe. Hawa watu bado sitasahau kusema ya kwamba lazima muweke hawa kamba. Nao kama mko mission, mlikuwa mnapitia mambo mengi kwa sababu hamuna simu, hakuna duka, mko msituni, hujui upate chakula wapi. I like Anita. Anita loves Dave, by the way. Anita really loves Senior Dave. Anita really loves Senior Dave. That's the reality. Hakuna haja tudanganyane hapa. Anita loves Senior Dave and Dave loves Anita so much. Dave, you are still young. You can apply a job, ukuwe police officer, ukuwe KDF, ukuwe DCI. Sana sana unafaa ukuwe DCI. Mimi ningekuwa mimi ndio naandika watu, ningesema kuandika kazi kitambo sana. Hakuna haja nikudanganye. I could have given you job long time ago. That's the reality. And mimi nakuomba tu Senior Dave, fanya kazi na Ndolo. Ndolo can do it better. Mali Ndolo wako sikuange na problems. So mambo ni hivyo, na mimi nashukuru sana. Unajua mimi sifurahingia ngo. Ni Kiswahili si mdomo yetu. Kiswahili ikishindikana tunaongea na lugha gani sasa? English. Kiswahili ikishindikana tunaongea na English. Mimi sikuangi happy vile kama mtu ana struggle, unaona? Kama mtu ana separate, anakuwa separate na familia yake. Nimefurahia sana venye Anita amesimama na Dave kwa hii mission. Thank you God. Ukiona mwanamke anakuonea chuki wewe bwana yako kama boyfriend yake, ujue huyu amekupenda. Nataka unielewe kwa makini. Wakati how do you call this? Wambo. Watu ambao walienda kwa Senior Dave, hiyo ndio mavurutano ilitoka. So mimi nimependa venye Anita amesimama na Dave kwa hiyo mission. Tulikuwa tunasema usiende, hata watume walisema usiende. Yaani Dave amekuwa kwa msituni, hawakuli, no phone, no communication. Hata KDF anakufa njaa, polisi anakufa njaa. Mungu ndiye alituma hao watu. Mungu will never disappoint. God cannot disappoint his people. Kama you're a true person of God, hakuna siku Mungu atakuwa kudisappoint. Mimi nimefurahia na tutazidi kuomba Mungu, muombe Senior Dave, tuombe Champe, tuombe Elvo mali yako Stano. Najua Mungu atafungua njia, kila kitu kitakuwa sawa. Continue praying for Senior Dave, continue praying for Njagi, continue praying for these people, my friend. Otherwise, let's meet to the next episode. And don't forget to subscribe this YouTube channel because I'm still coming up with some analysis. Ukisubscribe, ukilike my video, ujumbe itafikia watu wengi. Even though sasa sija prepare kufanya analysis vile, lakini najua tena najua nasema vizuri. Champe atapatikana.
Champe atapatikana. That's what I know. Champe atafanya nini? Atapatikana. Elvo atafanya nini? Atapatikana. Stano sijafuatilia sana lakini najua yeye pia atapatikana. Thank you and let's meet to the next episode for more explanation. Bye bye and thank you for watching me. Thank you for watching my video. Thank you very much. Bye bye.